Wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya inajulikana na wengi kwa shughuli za kilimo, lakini sio kwa kila mtu. Kutana na Raphael Simon ambaye ni mmiliki wa Raphael Group Limited. Licha ya kuwa ni mkulima, anafanya biashara ya nafaka ndani na nje ya nchi. Raphael ni kijana ambaye japo watu wa rika lake hawapendelei kilimo, yeye ni mkulima hodari na maarufu wa zao la mpunga mkoani Mbeya.
Niliingia kwenye kilimo cha mpunga na mazao mengine kwa sababu katika kuhangaika na kutafuta fursa, mimi nilichungulia nikaona huku ndo kwenye fursa, kwa sababu sehemu zingine nilikuwa sifiti.
Umaarufu wake umetokana na bidii katika shughuli zake za kilimo. Ni kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu, na ukifika eneo lake la kazi, kamwe hana muda wa kupoteza katika kazi yake, akiamini hapa ndipo chimbuko la riziki yake.
Hii kazi isichukuliwe kama ni kazi ya wazee, tuchukulie kama ni kazi ya vijana na watu wa rika zote, kwa sababu kokote ambako unaweza ukapata fedha, maana yake tuone ni kazi kama zilivyo kazi zingine.
Mkulima huyu anaimiliki hivi sasa kampuni yake baada ya kuvuja jasho kwa muda mrefu. Sasa anaongeza thamani mpunga wake kutoka shambani ili kupata mchele na kusafirisha nje ya nchi.
Kwa kweli soko sasa hivi dunia imefunguka, na hasa mama alipochukua nchi na kuingia mwenyewe fronti, kama unavyoona alianza na Kenya, amekwenda Ubelgiji mpaka akaenda kuwagundua kwamba akina Raphael wapo wanafanya kazi kwenye sekta ya mchele. Hii yote ni kwa sababu sekta imejitosheleza na sasa hivi masoko yako wazi, kwa sababu toka kumekuwa na COVID nchi nyingi hazifanyi kilimo kikubwa. Kwa hiyo unaona kabisa nchi nyingi zinataka mazao kutoka Tanzania na kutoka kwingineko.
Bwana huyu ametoa ajira kwa wenzake na amejikita kwa kuwezesha wakulima wa zao la mpunga kwa kuwapatia mkopo ili kuzalisha kwa wingi na kulifikia soko la kimataifa.
Tukishirikiana na Benki ya Kilimo sasa hivi unaona umetoka huko kwenye mashamba ya wakulima wadogo wadogo ambao tunawawezesha. Sisi tunakopa fedha kwenye Benki ya Kilimo na tunawakopesha wale wakulima wenye vikundi vidogo vidogo. Kwa hiyo ni namna ambavyo ile mbegu inasambaa. Kwa hiyo ukisema nina wakulima pase figa kiasi gani, lakini ninaamini tunafanya kazi na wakulima wengi, na kwa sababu fedha tunazokopa Benki ya Kilimo zinawafikia watu wengi zaidi, lakini tunategemea kuwafikia watu wengi zaidi.
Lakini kila jambo halikosi changamoto zake, ingawa hupaswi kukata tamaa.
Changamoto zipo. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukaona wakati mwingine ni mvua kutokuwa za uhakika. Ukiangalia hata mwaka huu pia tumefanya kilimo, lakini tunategemea hakitakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya kilimo cha mazao ya mpunga.
Mpaka sasa mkulima huyu amefanikiwa kuuza mchele wake katika soko la Ubelgiji zaidi ya tani 120 kwa mwaka huu, ingawa bado juhudi zinahitajika zaidi. Zao la mpunga ni muhimu sana hapa nchini kwa sababu linachukua nafasi ya pili baada ya mahindi kama zao la chakula na biashara. Lakini je, Wizara ya Kilimo ina jukumu gani katika kuwawezesha wakulima wa zao la mpunga ambao kwa hivi sasa wanajivunia soko la kimataifa? Hili ni swali ambalo naliacha kwao. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.